Niliweza kufika katika eneo hili la kipekee ambapo ndege hizo zinatengenezwa. Katika ziara hiyo ya kipekee nilikutana na Engelbert Sengati, rubani wa kwanza Mtanzania kuweza kurusha ndege hii aina ya Skyleader 600 ambayo imetengenezwa hapa hapa nchini.
Ndege ya Skyleader 600, Skyleader 600 ni ndege ambayo imetengenezwa Tanzania na Watanzania wenyewe. Ndege hii ni fursa kwa nchi yetu katika kurahisisha masuala mbalimbali, hususan masuala ya kilimo, masuala ya utalii, masuala ya safari pamoja na kuongeza ujuzi. Ndege hii imetengenezwa kwa teknolojia ya Czech Republic na hivyo Watanzania wamepata fursa ya kufundishwa, ya kuelekezwa, kusimamiwa na kufikia hatua ya kuhitimu mafunzo ambayo yataweza kusaidia vijana wa Kitanzania kujiendeleza na kujipatia ajira. Ndege hii ya Skyleader 600 ni ndege ambayo ina uzito wa kilogramu 600 ambayo tunaita maximum take off mass na ambao ni uzito wa jumla katika operation ya ndege. Ndege hii inatumia mafuta ya aina mbili. Unaweza ukatumia mafuta ya avgas, aviation gasoline, lakini pia unaweza ukatumia petroli hii ambayo ni ya kawaida kabisa tumeshazoea kuiona. Matenki yetu yanabeba lita 120, lita 60 kila tenki. Kwa hiyo lita 120 za petroli ambayo sasa katika fuel consumption au matumizi ya mafuta ya ndege inatumia lita 15 mpaka lita 18 kwa saa, na hivyo inakupa endurance au muda wa kukaa angani kwa masaa 8 tangu umejaza mafuta.
Rubani Sengati pia nilimuuliza safari yake ya kwanza ilikuwaje.
Uzoefu wangu wa kuruka hususan hii ndege kwa mara ya kwanza, kwa safari ya kwanza kabisa kwa ndege iliyotengenezwa Tanzania, mimi nilijisikia amani kwa sababu katika career yangu au katika tasnia yangu ya urubani kuna vitu vingi ambavyo tunaelekezwa vya usalama ambavyo lazima tuvikague kabla ya kuanza flight. Kwa hiyo nilijiridhisha kutokana na ubora na standard ambazo mimi ninazifahamu na standard ambazo zimewekwa na ICAO, International Civil Aviation Organization, pamoja na TCA, Tanzania Civil Aviation Authority. Kwa hiyo vigezo vyote hivyo vimefuatwa, vigezo vya quality, vigezo vya kila kitu ambacho ni muhimu kinahitajika katika kurusha ndege au kuwa na usalama katika flight operations.
Pia kuhusu matumizi ya ndege hizi niliweza kumuuliza swali hilo.
Wataalamu wetu wa kiwanda cha Airplanes Africa Limited wameweza kudesign ndege kwa matumizi aina nyingi. Matumizi aina ya kwanza ni kwa ajili ya safari za kikazi, lakini pia unaweza ukatumia kama luxury, kama ni chombo cha usafiri, yaani kama mtu anavyonunua gari anaendesha, anaenjoy, na wewe hivyo hivyo. Lakini tumizi la pili, ndege inatumika katika shughuli za utalii. Tunaposema shughuli za utalii ni kwamba unaweza ukatembelea mbuga za wanyama tofauti tofauti, na hizo mbuga huwa zina viwanja, kuna airstrips ambazo unaweza ukafika ukatua, ukatembea Serengeti, Ngorongoro, ukatembelea Mikumi, ukatembelea mbuga za wanyama tofauti kabisa, ukaenda kwenye visiwa vya Zanzibar, unaweza kwenda Saadani. Kwa hiyo ni maeneo tofauti, lakini pia ukiwa ndani ya ndege ina view nzuri, is the beautiful cockpit view, manake unaweza kuona vizuri kabisa na kama unavyoweza kuiona it's very clear, inaonyesha haina shida kabisa, haina mawingu, inaonyesha katika usahihi. Lakini pia matumizi mengine, unaweza ukaja wewe kama mteja ukatuomba tukutengenezee jinsi unavyotaka. Kwa mfano, tuna project mpaka sasa hivi ya kutengeneza ndege kwa ajili ya kupulizia dawa kwenye mashamba kwa ajili ya kuua wadudu pamoja na kutibu mimea. Manake tunasema ni fumigation au tunaweza tukasema ni chemical spraying, pesticide and insecticide.
Mara baada ya maelezo hayo, nilipata bahati ya kuruka na ndege hii na kutizama mazingira mazuri ya mji wa Morogoro.
So karibu sana mgeni wangu, twende tuaruke tuone anga la Morogoro linafanana vipi. Karibu sana uwanja wa Morogoro, karibu Airplanes Africa Limited.
Hassan Ninga, Sayari ya TV Imaan.